Kwa majina naitwa Salum Jumbe, ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania chini ya umri wa miaka 19. Na ukizungumzia kuhusu maandalizi, tumejiandaa vizuri na tumepata bahati kwa sababu mashindano yapo nyumbani, tumeweza kujiandaa kwenye viwanja ambavyo vitafanya hayo mashindano, so tunajua condition na kila kitu, na kwa maandalizi hayo tuta qualify.
Okay. Ukiwatazama washindani mlionao msimu huu unauonaje na unafikiri nafasi yao itakuwa?
Washindani ni wa kawaida ukikompea na sisi, kwa sababu kwanza sisi tuna advantage, tuko nyumbani, alafu tuna wachezaji ambao ni wadogo lakini wameweza kucheza national team pia ya Tanzania, so wana experience kubwa. Tumekuwa na wachezaji karibia watatu tulikuwa nao kwenye mashindano ya World Cup Challenge Qualifier pale Malaysia, na tulikuwa na walicheza, so wanayo hiyo experience kubwa ya kucheza mechi ngumu, so na imani hapa kwenye under 19 watafanya vizuri zaidi.
Ni mratibu wa michuano hii ya ICC Under 19 Men's Africa Qualifier Division 2. Michuano inaanza rasmi kesho. Leo tumefanya hapa press katika viwanja vya Gymkhana. Tuna nchi nane ambazo zinashiriki michuano hii. Vimepangwa katika makundi mawili. Tunao Tanzania, Nigeria, Malawi, Mozambique na upande wa pili kuna Ghana, Botswana, Sierra Leone na Rwanda. Nchi mbili kutoka katika kila kikundi wataenda kucheza nusu fainali na kutoka nusu fainali itakuwa fainali. Baada ya hapo of course fainali watakuwa washafuzu kwenda mbele katika division 1, lakini pamoja nayo tutafuta mshindi, fainali itachezwa, lakini pia kutakuwa na mechi moja ambayo tutatafuta mshindi wa tatu, na huyu mshindi wa tatu ndio atakuwa timu ya mwisho ya kupata nafasi ya kwenda division 1. Michuano hii tunaanza kesho rasmi na tunategemea kumaliza fainali tarehe 11. Viwanja ambavyo vitakavyotumika ni uwanja wa Gymkhana na uwanja wa Chuo Kikuu Dar es Salaam. Yeah.
Mara.
Kwa upande wa timu tumefanya kadri ya uwezo wetu, tumekuja na kocha mpya na ni hii ndio tournament ya kwanza kabisa kuipeleka timu yote ya taifa katika mashindano ya kimataifa, na wamejipanga vizuri. Mchujo ulikuwa ni mkubwa, wameanza na wachezaji kama 60 mpaka wakafika 14. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwa program ilikuwa ni ndefu, lakini pamoja na hayo kwamba alichagua kikosi chake mapema sana. Kwa hiyo vijana hawa wamekaa muda mrefu pamoja. Kwa upande wa mwenyekiti wangu naweza nikasema kwamba yeye kwa upande wake, kwa upande wa timu kashamaliza. Sasa yeye anaangalia anaweza kuipeleka Tanzania vipi, jina la Tanzania, sio Tanzania Cricket, Tanzania, kwa sababu haya ni michuano ya kimataifa yanafanyika nchini kwetu, na sisi kama wenyeji ni nafasi kwanza, ni fursa pamoja ni jukumu kubwa kwetu sisi kwamba tuweze kuacha picha nzuri ya Tanzania kwa wageni wetu wote ambao watakaohudhuria michuano hii pamoja na hapa na nje ya nchi. Kombe yapo. Of course ICC hawana utaratibu wa kutoa cash prize yoyote kwa divisions za chini, lakini mara nyingi inakuwa ni nafasi za kupata kwenda kucheza stage ya mbele. Kwa mfano akitoka mtu hapa division 2 top 3 wanaenda division 1, ina maana wanabaki kuna nchi tatu tayari bwana wanatusubiri, ikiwepo Namibia, Kenya na Uganda. Kwa hiyo tukifika pale, ina maana katika wale sita sasa mtu mmoja tu anapata nafasi ya kwenda kombe la dunia under 19. Kwa hiyo ukienda kwa ile safari inakuwa ni ndefu, hasa hasa kwamba nafasi pia ni ziko chache, lakini ndio format ilivyo, na mimi nadhani timu yetu ipo katika nafasi.